Lokoma Sports.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Wife uko wapi?
Mke wangu mimi amejifungua.
Okay, hongera sana.
Alikuwa mjamzito, tumepata mtoto mwingine wa kike.
Hongereni sana.
Asante sana.
Nahisi anakuwa mwana Simba mwana Yanga huyo.
Hivyo vyote kwanza mtoto wa kike unataka aingie mambo mengine yoyote. Unajua mtoto wa kike bwana mpira. Mwache mwache. Atapochagua mwenyewe mpira, akitaka kucheza sijui nini, akitaka kwenda kusoma, akitaka shauri yake.
Young African mmepata ushindi wa mabao 3-0. Una nini la kusema?
Nasema ni ushindi mzuri kwa sababu kwanza hii hata tungefunga goli moja kwa sababu hii ni mtoano. Hii ni FA ambao FA wapo wakubwa tu. Ulimuona yoyote hayupo katika FA huyo sio mkubwa. Watoto wote wametolewa, tumebaki wakubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunataka ni kama tushinde, nataka goli kwa moja mradi ufuzu, kwa sababu watu wanacheza na akili nyingi, mradi mtu apite ile sehemu. Sio kwamba eti labda pointi sio tutoe suluhu, sio ni hamna suluhu leo. Lazima mtu ashinde. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka ushindi wowote mradi tutoke hatua moja twende hatua nyingine.
Kati ya Coast na Azam nani unamtamani?
Kati ya Coast na Azam namtamani Azam.
Kwa nini?
Anamtamani Azam kwa sababu kama mechi ya mwisho mimi Azam alinifunga. Coast nilimfunga, lakini kwamba Coast ni mzuri sana. Katika mpira Coast ni mzuri sana kuliko Azam.
Kivipi?
Yaani Coast leo kashinda kafungwa.
Alicheza dhidi ya Geita.
Coast ni mzuri, anacheza mpira mzuri, lakini Azam pia naye ni mzuri, lakini kwangu mimi Azam ni ngate meno Azam asubuhi tunamtoa kwa upe.
Alikufunga mara mwisho 2-1.
Nimemfunga tatu akanifunga mbili, wakati huo mimi na matayarisho ya klabu bingwa. Kwa hiyo nikaona kwamba fresh na Azam tunacheza naye sisi. Azam ndo ametumizia Pacome, Azam alitumizia Skudu Makudubela, Azam alitumizia Yao Yao. Kwa hiyo Azam anacheza mpira wetu sisi ni kama kupania na kama kucheza ovyo tuseme. Kwa sababu hachezi mpira wa akili, anacheza mpira wa ovyo ovyo. Sasa mimi nataka nicheze naye, afu aoneshe mpira wake wa ovyo ovyo.
Kurudi kwa Pacome Zouzoua uwanjani, mashabiki wa Yanga mlionekana mnashangilia sana. Nini kimewafurahisha zaidi?
Kimetufurahisha kwanza kwamba aliumizwa na Azam. Kwa hiyo alikaa muda mrefu bench na amerudi, hicho cha kwanza. Cha pili, maneno mengi sana Instagram. Kuna vikundi vya watu wachache kama watano ambao wanachafua klabu, yani kwamba Instagram ni uhuru kuandika unachokitaka, basi watu wanachafua kwamba sijui alifanyaje, sijui alifanyaje. Kwa hiyo sasa imeonyesha watu kwamba amewashushua watu kwamba huyo ndio Pacome Zouzoua ameingia pale, kwa sababu sisi tuna watu wenye akili. Kuanzia rais wetu ni rais ambao ni wa klabu zote za Afrika, engineer. Ukija mwanasheria wetu amechaguliwa kuwa mwanasheria wa FIFA, Patrick Simon. Kwa hiyo tuna watu wenye akili, hatuwezi kufanya mambo ya kijingajinga ya makosa makosa. Ukiona Yanga inafungiwa basi na wachezaji ambao waliopita pita huko na kuna makosa mengine madogo madogo. Lakini sio kama eti kwamba tumuingize Pacome bila system, sio bila nini, sio bila kusajiliwa. Mtu anayecheza klabu bingwa yupo sahihi. Kwa hiyo sisi tumefurahia mengi kuingia Pacome. Alafu pia vile Pacome ni mtu ambaye anaogopeka na klabu zote hapa Tanzania.
Hata mtani anamuogopa.
Pacome si ndio anapiga chenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lazima umuogope. Pacome sio kawapiga katika mambo ya goli tano katika zile bango la saba, Pacome yupo mule.
Kwa Aziz Ki kunaonekana kunazidi kunoga, labda ligi inaelekea mwisho, unamwona Aziz Ki akinyanyua zaidi ya kombe la ubingwa.
Aziz Ki atanyanyua makombe yote mawili ya FA na hii ligi. Alafu Aziz Ki katika zile saba mbili Aziz Ki ana magoli matatu mule.
Unaona MVP labda au bado kwanza tusubiri kidogo.
MVP hakuna mtu akukosa kumchagua huyu jamaa. Aziz Ki ni mchezaji ambaye kila mtu anatamani kuwa MVP, achaguliwe Aziz Ki. Hata mtani anatamani Aziz Ki ndio awe MVP. Unajua juzi wamecheza, jana amecheza Simba na nani sijui amefunga Lodogo Barua, sijui Barua amefunga kwa faulo.
Edwin Balua.
Sasa hivi mazoezini wanamtania wanamuita Aziz Ki, Aziz Ki. Na yeye mwenyewe anajiita Aziz Ki, anafurahi.
We.
Ulikuwa hujui kumbe? Chukua hiyo.
Ndio kwa nakusikia wewe.
Nichukua hiyo. Anajiita Aziz Ki mazoezini sasa hivi na kila sehemu zake wanamuita Aziz Ki.
Kwa hiyo mtani anakukubali kiaina.
Ananikubali, sio kiaina ananikubali. Mimi kwanza wachezaji wangu mimi ni master kwanza golikipa mpaka 11. Wao juzi tu ameondoka Chama, ameondoka Inonga, wanasema timu ina majeruhi wote. Lakini sisi alikopo yao hayupo, Aucho hayupo, Pacome hayupo, lakini Mamelodi walikoma. Na hadi sasa hivi dunia nzima inasema kwamba sisi tumedhulumiwa na Mamelodi. Hao ndio wachezaji wetu sisi wote hawapo. Lakini wao wakiondoka Chama, akiondoka Inonga wanasema hawana majeruhi.
Hii Yanga unaiona wapi? Tumalizie.
Hii Yanga nakwambia inabeba klabu bingwa msimu unaokuja.
Naiona mbali sana.
Nilimwona Engineer Hersi anasema kwamba anatamani Yanga ikacheze kombe la dunia la vilabu. Nyinyi mashabiki wa Yanga?
Ni sawa. Mimi natamani. Ni sawa. Hata wewe unatamani. Kwa sababu kiwango hichi cha Afrika Mashariki kinachoonyesha Yanga, hakuna Afrika Mashariki inacheza mpira kama Yanga.
Lakini ukiangalia kwenye rankings za CAF Simba anashika namba 7.
Sikilize. Simba alichukua ushindi mara 4 mfululizo miaka hiyo, akawa na zile pointi zake zile amekusanya kusanya, lakini sisi kabla kuwa nafasi yetu tulikopo sasa hivi tulikopo mbali sana, lakini ndani ya miaka miwili ya engineer tumesogea kwa haraka sana. Simba amezidi kuporomoka, lakini sisi tunasogea kwa haraka sana. Sasa Simba amechukua nafasi labda renki ya 7 ya Afrika, lakini mtu hajawahi kufika hata nusu finali. Hiyo ni ajabu sana. Mtu anakuwa namba 7 lakini hajawahi kufika nusu finali. Lakini mimi nipo hapa nilipo, nimefika shirikisho, nimefika finali shirikisho, na nilikuwa nilibebe husda tu za watu. Na hivi sasa ninavyokuambia klabu bingwa nilikuwa naondoka nifike hata nusu finali, husda tu za watu. Mimi nipo juu naondoka hivyo, sirudi nyuma tena dadangu.
Asante sana.
Shukrani.
Lokoma Sports.